Ni kelele za baadhi ya wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Mbulu Vijijini, wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, ambao wamefikisha malalamiko yao katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo, wakipinga uteuzi wa mgombea ubunge kupitia chama hicho Flatei Gregory Masai, wakidai kuwa mchakato huo haukufata taratibu halali za chama hicho. Wakitoa malalamiko yao mara baada ya kufika katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, wanachama hao wamedai kutoridhishwa na namna jina la mgombea huyo lilivyopitishwa bila kuwashirikisha wanachama wala kufuata utaratibu wa ndani ya chama, huku wakisisitiza demokrasia ya kweli inapaswa kuzingatiwa katika kila hatua ya uchaguzi. Aidha, wanachama hao wameiomba Tume Huru ya Uchaguzi na uongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo kuchunguza suala hilo kwa kina na kuhakikisha haki inatendeka ili kuepusha migogoro ya kisiasa ambayo inaweza kudhoofisha chama chao katika uchaguzi mkuu ujao. Mimi naitwa Mika Nabana, hizi ni ripoti zaidi.
Ninaitwa Elias Samuel Mkoa, katibu wa chama cha ACT kutokea Haydom. Cha kwanza kunileta hapa ni nimepinga uteuzi wa Bwana Flatei Massay kwa sababu sio mgombea halali wa chama cha ACT. Chama cha ACT kina utaratibu na kina misingi. Huwezi kutoka kwenye chama chako tu ndani ya siku mbili tatu unajiingiza kwa ndani ya siku mbili unajiingiza kwa watu wachache ili wao upate manufaa. Sio kweli, bado hajakizi kwa sababu bado ni mwanachama hai wa chama cha CCM. Ningeomba niulize, hata yeye mwenyewe angekuwepo ningemuuliza kadi ya CCM alimrudishia nani, kwa sababu mpaka sasa hivi ni mwanachama hai wa chama cha CCM. Kiongozi ndio anaweza akawa ni kiongozi wa mtu mmoja, sio kiongozi wa wananchi. Unaweza kuta amekaa na watu wawili wachache akarubuniwa, akachukuliwa, ila katoa hongo ili awe mwanachama, lakini sisi hatumtambui kwa sababu kifuata taratibu hana hata wiki moja. Baada ya hizi siku 7 bado hazijafika, na hata angekaa baada hata siku 30 ingekuwa ni afadhali. Hana hata siku 30. Kwa sisi hatumuhitaji. Cha kwanza na cha pili, sio mwanachama hai wa chama cha ACT. Tume ni huru, inaweza kufanya jambo kwa wakati wowote. Na sisi kitu ambacho tupendi ukabila, kwa sababu ukiangalia tathmini, Wairaki ni wengi, Wamang'ati pia wapo. Imeleta ukabila kwa muda mrefu sana kwa hapa kwamba Wamang'ati wanaua Wairaki, lakini ukija kuletewa tathmini yeyote Mwiraki aliyouawa na Mang'ati hayupo hata mmoja. Ni ule ukabila tu wa ukanda. Sasa ule ukanda sisi hatuhitaji, tunahitaji kiongozi anayetokea na chama chetu cha ACT tumsimamishe, hata kama hata kuwepo chama chetu kibaki kiwe huru. Hatutaki mamluki kwenye chama chetu. Ametolewa tu hata siku 7 hazijafika, yuko kwenye chama kingine. Hiki chama sio baa, useme unatoka baa hii unaenda baa nyingine. Chama pia kinahitaji malezi. Yule amelelewa kwenye chama cha CCM na amekulia kwenye chama cha CCM, arudi kwenye chama chake.
Kwa jina naitwa Juma Hamisi Bulali, mkazi wa Haydom hapa kitongoji cha MGA. Kwa hiyo tunapinga uteuzi wa bwana Flatei katika kugombea ubunge. Si hatumuhitaji. Si hapa tunaona ni mamluki anataka kutuharibia chama chetu. Kwa hiyo hatumuhitaji sisi. Kingine kwanza analeta ubaguzi, kugawa ukabila hapa ambaye mwalimu haja apendi kitu kama hicho. Hatumuhitaji. Yeye kufukuzwa kwenye chama chake ndio kukimbilia kuja ACT. Tumuhitaji sisi. Ndio. Arudi kwenye chama chake, atuachie chama chetu. Kwanza anatakiwa mwanachama ndani ya mwaka ndio tuweze kumwangalia. Sasa yeye kaja haraka na kuja kugombea ubunge. Hatuhitaji uteuzi wa huo. Hajakizi vigezo na utaratibu kwenye chama chetu. Kwa hatumuhitaji. Anatakiwa kae ndani ya mwaka mmoja na tunaendelea kumchunguza. Sio yeye kuja tu na kwanza kugombea ubunge.
Mimi naitwa Joseph Elias Sambo, ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbulu Vijijini. Walifika vijana kutoka chama cha ACT wakaleta barua ya pingamizi, ambapo barua ya pingamizi tuliipokea, tukawapa maelekezo kwamba utaratibu wa pingamizi Kuhusiana na mgombea anayetoka kwenye chama chao, linatakiwa lifanywe ufumbuzi na uongozi wa chama ngazi ya jimbo au wilaya. Kwa hiyo wana ofisi za chama tukawaelekeza ili waweze kwenda kukutana na viongozi wa chama ngazi ya jimbo ili waweze kuwasilisha konsani yao, na ndiyo maelekezo tuliyowapa kwamba wakutane na uongozi wa chama ili waweze kushughulikia jambo lao huko wakiwa na uongozi wa chama. Huko ni tunashughulika na shughuli za tume tu ambazo zinahusiana na uchaguzi mkuu, lakini mambo ya ndani ya chama yanamalizwa na viongozi wa ndani ya chama chao. Kwa hiyo tuliwapa maelekezo wakalishughulikie ndani ya chama hilo tatizo lao. Sisi kama tume tuna ratiba yetu ambayo inatuongoza kwa ajili ya kushughulikia shughuli za uchaguzi. Kwa hiyo masuala ya chama sisi hatuwezi tukaingilia. Ni wao ndani ya chama watakavyomaliza, ni wao wenyewe wanajua utaratibu wao, manake wana taratibu zao za kiuendeshaji wa shughuli za chama. Sisi tunahusika na ratiba ya uchaguzi kwa ujumla. Ni swala la chama ambalo litaamuliwa na viongozi wa chama ngazi ya jimbo, sisi hatuhusiki na hilo. Kuhusiana na mapingamizi ya wagombea, sisi tumepokea pingamizi moja ambalo tunaendelea kulifanyia kazi kwa kufikishia mgombea aliyewekewa pingamizi. Sisi tumeshapokea leo na muda wa kushughulikiwa wa kupokea mapingamizi ilikuwa ni mwisho saa 10. Kwa tumeshapokea pingamizi moja ambalo tunaliwasilisha kwa mgombea aliyewekewa pingamizi ili aweze kutoa sasa maelezo na yeye kuhusiana na pingamizi alilopewa. Tumepokea pingamizi la Chama cha Mapinduzi kwenda chama cha ACT Wazalendo ambao tutamfikishia mhusika ili aweze kulifanyia kazi. Tumeshawasiliana naye ili aweze kulifanyia kazi.